Rasmi nichukue fursa hii tena kukushukuru sana kwa uvumilivu wako tangu ulipofika muda wa saa 10:30 na mpaka saa hizi mchezo umeisha. Naamini umeona dakika 90 zinapokwenda kwa sare, lakini tumefika muda wa kupigana penalti 5-5 ambapo washindi wamepata penalti zote 5 na timu iliyofuata wamepata penalti 4. Kwa hiyo nichukue fursa hii ya kuwatangaza Sogea United kwamba ndo washindi wa mchezo wa leo. Lakini jambo la pili, nitumie fursa hii kuwapongeza waliopata nafasi ya pili kwa maana ya kupata penalti 4 ambao ni timu ya Bundesliga. Ndugu zangu, niseme siku zote lazima apatikane mshindi. Na niwashukuru kwamba mshindi ameshapatikana. Sasa baada ya kusema hayo, naamini mgeni rasmi atakuwa na neno la kuzungumza, alafu mwisho atawakabidhi zawadi. Na utaratibu utakuwa ni ule ule. Tangu mwanzo nilizungumza, watakuja tena Sogea. Nikukaribishe mdau uongee jambo lolote kabla hatujakabidhi zawadi.
Karibuni tena wadau.
Karibu sana.
Na mchezo. Awali yoyote mimi niwashukuru sana kwa mchezo. Lakini niseme neno moja tu kwamba mchezo ni furaha kama tulivyozungumza mwanzo. Sijajua wengine katika michezo mnaingiza nini, mimi sijui. Lakini kinachotakiwa mchezo wowote kuna matokeo matatu. Kuna kufungwa, kushinda, kuna draw, sio? Sasa ukifungwa, mchezo huu tu ukifungwa, unataka uweke hasira jamani? Huu tu. Ndio maana sisi Watanzania hatusongi mbele sana. Tunaweka fitina fitina hata mambo madogo. Tunaingiza hata ambao mtu hajui siasa anaingiza siasa. Wakati vitu hivyo vingine ndio tuvifukie, tuendelee kwanza na kitu cha msingi kwamba hiki ni nini. Hivi siasa hapa kuna mtu kusema labda atakao kadi hapa. Hapa tunataka kwanza tuendelee na mchezo kwamba mlituomba tuwafadhili, tuwape jezi na mipira. Na ndio zoezi linatakiwa tulimalize tena tukalale. Siku nyingine mpeleke maombi mengine kwa diwani wenu. Kuna lingine zaidi hapo? Na sisi kwa sababu tunaiona busara yenu. Ni namna ya kusema kwa kweli ile timu ina busara. Kuna sehemu zingine hakuna busara. Lakini kwa busara yenu lazima tujue kabisa kwa busara hii. Hebu ngoje tuende leo hata na jezi tena pea moja moja, mipira tuiache kwanza. Siku nyingine ngoja tuende na mipira, jezi sasa hatuna. Tuende kwa tunakaa wote kwa ujumla kwamba viatu tutapataje? Tukigundua tutapata kwa stadi, je, gharama itakuwa shilingi ngapi? Sisi sio sisi tu tunao uwezo kuombea mpaka sehemu nyingine. Kwa haya mambo ambayo tunafanya sio kwamba tunaweza kufanya si wawili na jamaa au na mwingine tukasema mnaenda kwamba tutaweza, hapana.
Nashukuru sana kwa kazi nzuri uliyoifanya.
Asante sana.
Wachezaji wa mpira na wapeni hongera sana, mmeonyesha upendo wa hali ya juu. Na napenda kusisitiza kama aliongea ndugu yangu, kwenye michezo hakutakiwi hasira. Na tukiwa kama hapa ambapo ni fainali, lazima apatikane mshindi. Mshindi ni lazima apatikane. Na mwanzo wa mshindi wa leo na kufeli kwako leo ndio mwanzo wa kufanya juhudi za kuweza kushinda mchezo ujao. Kwa sababu tuna uhakika diwani tuko naye karibu. Pale mtakapohitaji tena tutawaleta saposa wengine wengi zaidi tuje tuangalie mchezo wenu. Na mnavyoonyesha mchezo unavyokuwa wa umoja bila kuwa na ugomvi, ni picha nzuri inayojionyesha mbele ya dunia yetu na mbele ya mji wetu wa Tunduma. Na kwa kiongozi wetu aliyetuleta hapa. Kwa juhudi zote hizi tunazozifanya ni kwa juhudi alizozifanya kiongozi wetu diwani. Hii sapota yote tunayoiona tuko hapa ni kwa sababu ya diwani Mwavilenga. Tuko hapa kwa sababu ya kumuunga diwani mkono kwa kazi anayoifanya nzuri na kwa jinsi anavyowaimarisha vijana wake, kwa sababu mpira ni kazi, mpira ni pesa. Sasa tumeshafikia hitimisho. Tulikuwa tunaomba tuwakabidhi zawadi. Ile timu iliyokuwa ya kwanza iliyochukua ushindi leo katika hizi jezi zilizokuja nazo mbili itachagua jezi moja iliyopo, jezi inayobakia ya pili tutaipa timu ya pili nyingine. Tutakwenda kwa utaratibu. Hii hapa na hii hapa. Sasa tunamtaka kapteni wenu achague jezi moja hapa, inayobakia tuwape timu ya pili.
Sawa sawa ule. Tuone sample waonyeshe, zifungue waonyeshe.
Ngoja kwanza nione kama staka atanitosha. Sasa hapa tunamkabidhi kapteni wa hii timu. Hizi jezi ziko 16. Kwa hiyo zinawatosha kabisa watu wanaoingia uwanjani na watakao kuwa reserve nje. Tunashukuru sana kwa kuonyesha upendo wenu.
Sasa tunaukabidhi na mpira mmoja kwa ajili ya mshindi. Sawa. Ili iwe tofauti na yule mwingine atakayechukua jezi.
Makofi matatu.
Kidogo niombe timu sasa ya Bundesliga nao waje wachukue zawadi zao.
Karibu na mshindi wa pili, hii ndio jezi yako utakayoichukua ambayo unakwenda kuitumia. Hii hapa. Hizi hapa sasa tunaukabidhi ni jezi unazokwenda kutumia.
Wananchi.
Ni gharama sawa na jezi uweze kuchukua wenzio. Tunashukuru sana. Karibu sana. Huu sasa ni mpira. Mpira huu ni mpira tulioununua ambao unakwenda kuutumia. Shika nao. Tunaukabidhi na huu mpira. Na tungependa tuende tofauti na tulivyokuwa tumeahidi mwanzo. Na nyinyi mtachukua 20,000. Ambayo na nyinyi mtachukua kwa ajili ya maji. Msife moyo.
Sasa baada ya kusema hayo, nilikuwa na wageni wengine.
Unazungumzaje juu ya huu ushindi ambao mmepata leo?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi haikuwa rahisi kama watu walivyotegemea. Mechi ilikuwa ngumu.
Ndio.
Tulichokipata tunashukuru Mwenyezi Mungu alitupangia. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mechi haikuwa rahisi kama watu walivyodhania. Mechi ilikuwa ngumu. Hata hivi tulivyopata hii jezi mpira, nafikiri ni kwa hamasa wachezaji pamoja na benchi la ufundi. So tunaendelea na hamasa hii, nafikiri si kwa mechi ya leo tu, na zinazokuja pia tunaweza tukacheza. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Unazungumzaje juu ya huu mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa vizuri isipokuwa tu lawama nyingi zilikuwa kwa marefa, kwa sababu kama sisi tulikuwa tumewashika, lakini lawama kubwa zimekuja kwa marefa.
Ndio. Tatizo ilikuwa nini sana sana kubwa mpaka marefa?
Tatizo naona kama ni refa aliyemwandaa ameshindwa kufika, na ndio maana tumeamua tu kumpa refa ambaye hata alikuwa husiki na mchezo, ndio kilichokuja kutukosa.
Lakini bora jamaa kuanzia mwanzo mpaka mwisho mpaka mmefikia hatua ya matuta. Na maana jamaa walikuwa wako wamejipanga vizuri sana.
Jamaa anaonekana alijiandaa kimchezo, lakini ni mchezo tu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.